Baraza la madiwani ambao nimekuwa nikitaka kuanza kufanya kazi naye, wana Kibondo, wana Kigoma, wote mnapewa salamu za pole na viongozi wetu wa kitaifa. Nami pia kupitia nafasi hiyo hiyo ya kutumwa kuja hapa kutoa salamu za pole, nami natoa pole nyingi sana kwako shemeji yetu, mke wa marehemu na watoto, mama mzazi na ndugu na jamaa, na wana Muhambwe, wana Kibondo, wana Kigoma wote, lakini pia na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu injinia ambaye leo ametutangulia mbele za haki alikuwa pia mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu waombolezaji, leo sio siku nzuri sana ya kusema maneno mengi kwa sababu ya huzuni kubwa tulionayo. Marehemu Injinia Nditiye amekuwa mtumishi wa umma kwa miaka kadhaa, na baadaye alikuwa mtumishi wetu wananchi wa Muhambwe kwa nafasi ya ubunge. Lakini hakuishia hapo tu. Serikali kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa mtumishi mzuri sana kwa nafasi ya naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, yeye akihudumu kwenye nafasi ya mawasiliano. Na useme hayo machache tu yanayothibitisha namna ambavyo Mheshimiwa Injinia Nditiye alivyotoa mchango wake katika kuifanya serikali yetu kufanya vizuri. Mengi hapa yamezungumzwa, viongozi wa dini wamezungumza na wametoa wasifu, ndugu, marafiki, kiongozi wetu wa bunge Mheshimiwa Naibu Spika na wengine ambao wamepata nafasi hapa wamesema maneno mengi. Mheshimiwa Nditiye, mimi binafsi ni mbunge mwenzangu, alikuwa mbunge mwenzangu miaka 5 iliyopita na hata kipindi hiki kifupi tukiwa pamoja kama mbunge, niliona namna ambavyo anafanya kazi vizuri ndani ya bunge, na Mheshimiwa Naibu Spika ameeleza vizuri zaidi. Ametuachia pengo kubwa. Pengo hili huwa halizibiki kwa sababu tulikuwa na mapenzi naye binafsi na hasa kwenye utumishi wake. Na naamini pia wana Kibondo, wana Muhambwe, pengo hili la mahusiano binafsi kati yenu naye ni ngumu kuliziba, na ndio kwa sababu tunasema leo tuna huzuni kubwa. Lakini kwa utumishi wake wote aliofanya serikalini, lakini pia hata katika kuhudumia jamii huko kwenye jimbo lake, tunayo kazi moja kubwa, kwanza ya kumwombea sana ili Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema peponi. Lakini pia tuna jukumu. Marehemu ameacha mke na watoto watatu. Sisi wana Muhambwe, marafiki wote, tuna kazi kubwa ya kukaa jirani, kuwapa faraja wafiwa. Wakati wote wafiwa waone tuko nao pamoja kama ambavyo tulikuwa pamoja na marehemu. Lakini sote sisi tuko serikalini, kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini pia hata wana Muhambwe, tunayo kazi nyingine muhimu ya kuenzi yale yote mema aliyoyafanya wakati wa uhai wake, kuwa yaendelee kuwa hai katika kipindi hiki ambacho wenzetu wametutangulia mbele za haki. Haya yote haya na huzuni hii tuliyoipata kwa kutangulia kwake mbele za haki ndio atakayothibitisha yote tuliyosema mema hapa, kwamba ametoa mchango mzuri, amefanya kazi nzuri kwenye jamii, Alitupenda sana na sisi tulimpenda sana, yatathibitishwa kwa kuenzi yale yote mema mazuri aliyotufanyia. Baba Askofu, mimi sina mengi sana kusema kwa sababu juzi nilipata nafasi pia pale bungeni kusema mbele ya wabunge wote. Niendelee kusema Injinia Nditiye ametuachia pengo. Niwaombe sasa mke wa marehemu, watoto, wazazi, ndugu, katika kipindi hiki kigumu muendelee kuwa watulivu. Tuendelee kumwombea kipenzi chetu, baba yetu, mtoto wetu, kaka yetu, ndugu yetu, Injinia Nditiye.